Leo hii NMB wametuletea vitanda zaidi ya 20 vya kawaida vya kupumzikia, lakini pia wameleta vitanda 10 kwa ajili ya kujifungulia pamoja na mashuka zaidi ya 80. Hivyo na kila sababu ya kuwashukuru sana. Kwa nini wamefanya hivyo? Wameshajua vita kubwa ni kwenye eneo la kumleta mwanadamu. Unapo eneo la kumleta mwanadamu ni pale mama anapopata ujauzito, anakaa nayo na mimba ya miezi 9, alafu kati ya kipindi ambacho mama sasa anakwenda kujifungua ni kipindi ambacho wote watatu, yani mama na mtoto, wanakuwa hawapo, hawana ufahamu. Mwenye ufahamu anakuwa ni yule mkunga au daktari aliyekuwepo pale. Lakini mazingira ya kujifungulia kama sio mazuri, then it's likely kwamba unaweza ukampoteza mwanadamu mwenzako. Lakini NMB wamekuwa karibu, wameleta mazingira mazuri. Leo hii kwenye kituo hiki hapa umeona wametuletea vitanda 5, lakini pia Kipunguni B wameleta vitanda 5, eneo ambalo kina mama wanaenda kujifungua vizuri.
Kwa hiyo sisi kama NMB tuko karibu na serikali, tunaunga mkono juhudi ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, ambayo tunaona anaweka nguvu kubwa katika kuhakikisha anapeleka huduma kwa wananchi, hasa afya pamoja na huduma za elimu. Kwa hiyo na sisi kwa kauli mbiu yetu ya kwamba NMB karibu yako, tutaendelea kuwa karibu na serikali, kuwa karibu na wananchi kwa sababu ndio wateja wetu. Kwa hiyo tunawaomba Watanzania waendelee kuiamini benki ya NMB kwa kutumia huduma zake ambazo ni nafuu, na mwisho wa siku tunarudisha sehemu ya faida tunayopata kwa ajili ya maendeleo yao.